Spika, nakushukuru. Nami nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia uzima kufikia siku ya leo. Lakini niwashukuru sana wananchi wa jimbo langu la Nkasi Kaskazini kwa kuniamini na leo niko ndani ya bunge kuwakilisha mawazo walionipatia. Mheshimiwa Spika, kulingana na dakika 5 nitazungumza kwa uchache sana. Mheshimiwa Spika, siku alipokuja Mheshimiwa Rais ndani ya bunge nilikuwepo hapa, na leo tunazungumzia hotuba yake ambayo ni mwelekeo kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, ukitazama nchi yetu ya Tanzania, kila kanda ina vitu ambavyo vipo vinaweza vikasaidia taifa. Kanda yetu ya nyanda za juu kusini, na kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais amezungumzia zaidi kujikita kwenye kilimo. Nyanda za juu kusini tunajishughulisha na kilimo. Lakini pamoja na kilimo hicho, ni namna gani kinanufaisha taifa kwa ujumla? Mheshimiwa Spika, ukizungumzia nyanda za juu kusini unazungumzia mikoa mitano ambayo inazalisha chakula na mazao ya biashara. Lakini sisi tumebahatika pia kupata bandari ya Kabwe. Bandari ile ingetumika vizuri kulingana na mazao ya kwenye nyanda za juu kusini. Si tu kusaidia nyanda za juu kusini, ingesaidia pia taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kupitia bandari ile ambayo tayari taifa limewekeza fedha nyingi, tunategemea kupata matokeo ambayo yatakuwa ni matokeo chanya, yatawasaidia wananchi wanaozunguka eneo lile la bandari, lakini pia yatasaidia taifa. Mheshimiwa Spika, ili tuweze kusafirisha mazao ambayo tunaamini tunaweza tukapeleka nchi za jirani ambao wanaweza kutumia bandari yetu ya Kabwe, ni lazima kiwe ni kilimo chenye tija. Wakati tunazungumzia kilimo kwenye nyanda za juu kusini, tayari serikali imeweka fedha nyingi kwenye miradi ya umwagiliaji, lakini ni miradi mingapi inafanya kazi mpaka leo? Unaitazama dhana ya serikali kuwekeza fedha, lakini namna gani tunakwenda kumalizia hizo fedha au vipolo ambavyo tayari tumekwisha vianzisha? Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wakati tunazungumzia kilimo, si kuwasaidia tu wakulima, lakini ukiangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais naye amekiri kwamba ajira zinazopatikana kwa mwaka haziendani na uhitimu wa wanafunzi kulingana na level mbalimbali. Tunaamini kilimo ndio ingekuwa mwarobaini wa kuweza kumaliza jambo hilo. Mheshimiwa Spika, jambo hili kilimo tunachozungumzia, hatuzungumzii kilimo cha mazoea. Kama tumeanzisha miradi ya umwagiliaji, wanakwenda kuzalisha nini? Je, wanachozalisha watauza wapi? Mheshimiwa Rais baada ya kuzungumza ndani ya bunge, ni kazi ya mawaziri sasa. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, natambua kwamba janga la corona limepita, ni dunia nzima, hatufurahishwi nalo, lakini sisi tumebahatika, wananchi wetu wameendelea kulima, wamezalisha kwa wingi. Mpaka sasa tunatumiaje fursa hiyo kuweza kuwasaidia wananchi wetu ambao ni wakulima wa Tanzania? Mheshimiwa Spika, wakati tunazungumza hapa, pia tayari serikali imewekeza fedha kwenye vyuo mbalimbali, na hapa mimi nategemea TAMISEMI na Wizara ya Elimu. Hii 4% ya kwenda kuwasaidia vijana hao ambao wamemaliza level mbalimbali hawana ajira haisaidii sana, haileti yale matokeo ambayo tulikusudia. Leo hivi vyuo vya VETA wanakuwa wameshapata ujuzi. Kwa nini pale wanapokaribia kuhitimu wasipewe fedha kwa ajili ya mikopo? Na fedha hiyo ni rahisi kurudisha, tofauti na sasa ilivyo. Leo wanamaliza wanakwenda kukaa tu mtaani. Kwa hiyo inakuwa haina utofauti na wale ambao wametoka shuleni hawajafundishwa namna ya kujiajiri, lakini hawa tayari wameshapewa ni namna gani wanaweza kujiajiri. Kwa hiyo tunaweza tukatumia ile fedha badala ya kuwapa kiasi kidogo, tukaangalia wahitimu ni kiasi gani watapewa fedha hizo waweze kusaidia na wao watajiri watu wengine kupitia mafunzo ambayo wameyapata, na itakuwa na maana zaidi juu ya kwenda kwa empower vijana pamoja na wanawake. Mheshimiwa Spika, lakini kwenye kilimo hapo hapo tukirudi, hivi vyuo vya utafiti vikiwezeshwa kikamilifu, watu watakuwa na uhakika wa kilimo wanachokilima, watakuwa na uhakika wa mbegu zinazotoka kwa sababu tayari vimefanyiwa utafiti. Lakini leo hata ukiangalia maeneo ambayo watu wanalima, mtu anaamua kwamba yule alipata gunia 10 na mimi leo nitalima gunia 10. Hapana, tuambieni aina ya udongo huu mnaweza kulima zao fulani. Mkituambia pia tutajua soko la zao hilo liko wapi. Kwa hiyo hata mtu anapoingia kwenye kilimo hawezi tena kufikiri ajira. Leo tutakwenda kuwafundisha vijana namna bora, namna gani wanaweza kujiajiri. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.